Ninayekualika katika kipindi hiki cha Amka na Imba Nasi kwa asubuhi ya leo, langu jina ni Salome Mlai. Makinika nami dakika 7 zikiwa zimeondoka baada ya 1 kamili hadi pale itakapotimu 2:30. Tuwe pamoja. Jabiri anasema yeye akipitia kipindi kigumu anapambana. Haya, asante sana Jabir. Moja kwa moja tuanze kwa habari zilizopewa uzito kurasa za mbele za magazeti ya leo. Na hapa inabidi tuende mchaka mchaka. Leo niko na magazeti mengi kiasi. Tunaenda mbio mbio. Habari kubwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo linasema Dr. Mwinyi kasimamieni diplomasia ya uchumi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Wema yawapongeza wanafunzi Leera kushinda tuzo za TCRO, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Papa Leo ataka walowezi kukomesha ghasia kwa Wapalestina, ni habari inayoendelea ukurasa wa 9. Ulinzi shirikishi utazuia uhalifu mitaani DC, habari inaendelea ukurasa wa pili. Hemed Fumba kuwa mji wa utalii biashara, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema Tanzania ataka uchumi trilioni 313 miaka 5, ni shabaha ya mpango wa 4 na maendeleo, mpango wa 4 wa maendeleo. Rais Samia ahimiza ushiriki wa wananchi shughuli za kiuchumi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Samia, tutatumia uhamiaji kukuza uwekezaji, ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Kitila aita Saudia kuwekeza maeneo 4. Chemba ya biashara yafunguka fursa biashara ya imarika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Mama mwanae wanyongwa Moro, ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Rais Tshisekedi aja kuimarisha ushirikiano, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Serikali yaeleza uimara bandari ya Dar es Salaam, ni habari inayoendelea ukurasa wa 17. Diplomasia ya kisasa nguzo ushirikiano Tanzania Msumbiji, habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Samia mgeni rasmi Mauli, msajili ashinda kesi usajili wa IPP, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Gwajima, wanaotumia watoto burudani zisizofaa wajisalimishe, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naligeukia gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa inasema Samia mfano bora Afrika ni katika matumizi sahihi ya mikopo ya uwekezaji. Taasisi kimataifa zathibitisha baada ya kutathmini mataifa ya Afrika yaliyolemewa kwa madeni yatajwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Tanzania DRC kufungua njia za kibiashara na uwekezaji, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Tanzania na IOM kushirikiana katika uhamiaji maendeleo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Ujenzi wa chelezo meli mpya Kigoma kufungua fursa kibiashara, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Samia mgeni rasmi baraza la Maulidi Dar es Salaam Agasti 25. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Tanzania yaendelea kupunguza vifo vya uzazi Magembe, ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Manqoba mpa masharti mawili Aziz Ki, habari inaendelea ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Jackson anasema mama watoto vipi, umeamkaje? Hey, haleluya. Niko salama baba watoto. Feitoto anasema Salome, tupo pamoja hadi tamati. Asante sana Feitoto, twende pamoja kwa umoja. Na baba watoto na sijui jamani. Na gazeti la Jamhuri tunaanzia wanapoishia wengine. Habari kubwa inasema katiba ya nukia, Msiri aeleza kuna jambo kubwa la mwafaka linaendelea. Viongozi wa CCM Chadema wakacha kuizungumzia. Taarifa zaonesha mawasiliano Chadema CCM yaanza. Wanasheria waeleza matumaini ipatikane kabla ya 2030. Na kuna nukuu hapa zimeambatana na hii habari. Nukuu ya kwanza inatoka kwa Dorothy Semu, anasema kucheleweshwa kwa mchakato huu ni kuchelewesha haki ambayo Watanzania wamekuwa wakidai kwa muda mrefu. Nukuu nyingine ni kutoka kwa Onesmo Ole Nguruma, anasema kauli ya makamu wa rais inapaswa kuchukuliwa kwa uzito huku wananchi wakishiriki katika mchakato huo bila kujali itikadi za kisiasa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Yes, na habari picha hapa inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Tundu Lissu. Makandarasi nchi nzima kulipwa shilingi bilioni 100 zatengwa kila mwezi kuondoa kero hiyo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 8 kwenye gazeti la Jamhuri. Jabiri anasema Manqoba atawaua mfumo hatari. Heche sasa walau unaanza kuijenga Chadema, ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Wapinzani Uganda wazidi kukimbilia uhamishoni. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 17. Waziri awaonya wote wanaotaka kumhonga. We mje mnihonge mimi basi badala waziri. Awapelekea salamu kali, awaambia sitishwi sihongwi. Jamani, mimi nahongeka, njoni. Awatuhumu wanasiasa wenzake kumbeba mfanyabiashara, awataka wamwache afanye kazi kulinda rasilimali za nchi. Hii ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Jamhuri yahitimisha ushahidi kesi ya Lissu, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Matukio ya uhalifu yatia wasiwasi Butiama, habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine.
Jackson anasema nina furaha sana kujua wewe ni mzima. Asante sana Jackson. Nafurahi zaidi kuona ujumbe wako. Titus Danka anasema nitakuhonga mimi. Haya sasa, nishapata mhongaji. Na ligeukia gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu kwa Jumanne ya leo Agosti 18, 2026. Habari kubwa inasema Waziri Makame aipongeza TADB ni kwa kuchochea mageuzi ya kilimo Unguja na Pemba, yadhamini maonyesho ya 88 Zanzibar. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Serikali imefanya uamuzi mzuri kufunga ushahidi kesi ya Lissu. Ni dalili njema kuelekea maridhiano ya kumtoa gerezani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Profesa Kabudi aeleza Lukuvi anavyokumbukwa kwa uzalendo. Ni habari inaendelea ukurasa wa 3. TRA kufunga mashine za uchunguzi ya kisiasa bandari ya Fumba. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mtanzania Leo. Kazi ni kipaumbele chetu. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti hili linasema kwamba Rais Dr. Samia, Tanzania na IOM kuimarisha ushirikiano ni katika kutumia uhamiaji kuchochea maendeleo, uwekezaji na fursa salama za ajira. Habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jackson anasema mawatoto unapenda vya bure vina madhara. Ehe. Aya, OP Hassan anasema dada umeamkaje? Nimeamka salama. Titus, baba watoto ameniambia nisipende vya bure vina madhara. Kwa namna nitavilipia. Okay. Mpogolo anasema wananchi Bangulo wamshukuru Samia, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Serikali yasisitiza ushirikiano na sekta binafsi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Rais Tshisekedi ziarani nchini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Tanga yageuka kitovu cha elimu, ujuzi na teknolojia, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Serikali yathibitisha uwepo madini kijiji cha Nchenje. Habari inaendelea ukurasa wa 2. Trump, ninapunguza mazoezi ya kijeshi Korea Kusini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Umuhimu wa matunda mboga katika kuimarisha afya. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Dira ya kwenye gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jabiru anasema Aziz Ki na Allan Okello nani bora? Jabiru, sitake kunichonganisha na wana michezo, acha waje wajibu wenyewe. Titus Danga anasema baba watoto wako hajakosea, we umeona wapi zawadi za bure? Aliyesema ananionga naye kanigeuka. Nyie kilitaka kinilambe. Opi Hassan anasema habari ya Mpanzu. Mpanzu nitamzungumzia bwana kwenye kile kipengele cha fahamu mchezaji. Mchezaji alikuwa anasifiwa sana wakati anaingia Simba na amefanya vizuri, simuona tayari kashawapa Simba bao. Tamzungumzia pale baadaye baadaye kuanzia saa 2 hivi. Gazeti la Dira ya Mtanzania hoja wote linasema nyota njema ya mwakia Tundu Lissu ni baada ya serikali kufunga ushahidi wa kesi. Wadau wasema ni mwelekeo mzuri wa maridhiano. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Tanzania Rwanda kuimarisha ushirikiano sekta ya nishati. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Rais DRC Tshisekedi ziarani Tanzania. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 9. Tume ya Taifa ya Mipango UNDP wazindua wiki ya ubunifu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Waziri Makame, taasisi za fedha igeni mfano wa TADB, ni habari iliyopewa uzito hapo ukurasa mbele kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania hoja ya wote. Jabira anasema mzungumzie Dumbia. Dumbia nimemzungumzia jana, angalia kipindi changu cha jana cha Mambo Leo. Utakuta nimemzungumzia hapo. Na ligeukia gazeti la Sauti Yetu, habari kubwa inasema TIB yaunga mkono ajenda ya nishati safi kuelekea dira 2050. Rais Samia ikabidhi cheti tuzo kutambua mchango wake. Kuyuka asema wanalenga kuvutia wawekezaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Omo ahimiza matendo mema kwa maslahi ya taifa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Wafanyabiashara wapya Geita waahidi kutumia fursa msamaha wa kodi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Wanachadema wapongeza hatua ya serikali kufunga ushahidi, wasema itasaidia kupunguza siku za Tundu Lissu kukaa mahabusu. Wadau waeleza ni mwelekeo mzuri wa maridhiano. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Sauti Yetu. Usije ukasema una gazeti jamani, kwenye hiki kipindi cha Amka na Imba Nasi kuna namna fulani wote tunakutana hapa. Jabir anasema Yanga oye, pesa zipo benki. Gazeti la Mwananchi Huru kwa Jumanne ya leo, Mwananchi Huru Tanzania, habari kubwa inasema serikali yaamua kufunga ushahidi kesi ya Tundu Lissu, wadau wapongeza, wasema ni dalili njema kuelekea maridhiano na kumtoa gerezani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Waziri wa Kilimo Zanzibar aisifu kazi za benki ya TADB ni kwa kuchochea mageuzi ya kilimo Unguja na Pemba, yadhamini maonesho ya 88 Zanzibar. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Kamishna mkuu TRA atembelea bandari ya Fumba. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Rais wa DRC Tshisekedi awasili nchini kwa ziara ya kikazi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwananchi Huru Tanzania. Na aligeukia gazeti jingine hapa. Haya, wewe ukisema bwana mimi ni Mtanzania, gazeti lako ni hilo. Haya, kuna wengine wanasema kwamba mimi ni mnyonge bwana, haki yangu nipeni. Gazeti lako kama wewe ni mnyonge linaitwa Machinga. Okay. Titus Danga, asante sana, ubarikiwe na Bwana. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linasema Jamhuri yafunga ushahidi, Lissu asema hana kesi ya kujibu. Ijumaa kujulikana kama ana kesi ya kujibu ama la. Safari ya maridhiano ya iva. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Habari nyingine hapa inasema Tanzania IOM kuimarisha ushirikiano wa uhamiaji na maendeleo, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Tshisekedi atua nchini kwa ziara ya kikazi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Gachagua awasilisha rufani adai hukumu yake ilibadilishwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Kabudi akabidhi miradi ya hifadhi kuimarisha uzalishaji wa mbegu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Tanzania Rwanda kuimarisha ushirikiano nishati sekta ya mafuta, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Machinga.
sauti ya wanyonge. Alikando gazeti la Wamachinga na ligeukia gazeti la Biashara Leo. Gazeti hili linasema TADB yapongezwa kwa mageuzi ya kilimo Zanzibar. Waziri wa kilimo aeleza ilivyosaidia wakulima, wavuvi na wafugaji Unguja na Pemba. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Wadau wapongeza wakisema ni dalili njema kuelekea maridhiano kumtoa Lissu gerezani. Habari inaendelea ukurasa wa tatu. Kesi ya Lissu, serikali yaamua kufunga ushahidi wake. Bandari ya Fumba kufungwa mashine ya uchunguzi ya kisiasa na TRA. Habari kamili inaendelea ukurasa wa tatu kwenye gazeti hili la Biashara Leo. Okay. Na aliweka kando na aliweka gazeti la Mzalendo ukweli na wazi. Habari kubwa inasema Waziri Makame aipa kongole benki ya TADB afanikiwa kuchochea mageuzi ya kilimo Unguja na Pemba. Ya maonyesho ya 8 Zanzibar. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 8. Serikali yaamua kufunga ushahidi kesi ya Lissu, wadau wasema ni dalili njema kuelekea maridhiano kumtoa gerezani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Bandari ya Fumba kufungwa mashine ya kuchunguza ya kisasa na TRA ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Naibu Waziri Nderiananga watia moyo wenye ulemavu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Raia Mzalendo ukweli na uwazi. Jabir anasema Aziz Ki tumempata Hamisa Mobeto hapo. Samahani, tutampatia nani? Shashamane tutampatia nani? Nipatie ni mimi. Aha, mimi sio superstar. Shasha, mnipatie Shashamane ili akienda arudi tena Tanzania. Jabir anasema nakupenda sana dada Salome. Nakupenda zaidi Jabir. Nakupenda zaidi sana. Napona ujumbe wako. Ah, mimi roho yangu kwatu. Na ligeukia gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa inasema kesi ya uhaini mkano Lissu Jamhuri wa moto. Mahakama kuamua kama Lissu kesi ya kujibu ama la, Jamhuri ikifunga ushahidi. Lissu adai fidia, sisitiza hana kesi ya kujibu, Jamhuri yajibu hoja. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Siku 495 ni siku ambazo Tundu Lissu amekaa gerezani Ukonga tangu alipokamatwa Aprili 9 mwaka 2025. Aliyedai fidia shilingi milioni 40 kwa kulea mimba akwama. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 6. Kumbe kulea mimba milioni 40. Ah, mngeniambia mapema jamani. Ona sasa inshaza. Aha, agizo la Chalamila la pingwa mabasi yakiendelea kutoa huduma katika eneo la Shekilango. Sisi tunaishauri serikali iangalie changamoto zilizopo na kufanya uamuzi kwa maslahi mapana ya abiria ili vituo vilivyo nje ya stendi ya Magufuli viendelee kufanya kazi kwa kuwa vina faida nyingi kuliko hasara. Nukuu kutoka kwa William Makali ambaye ni abiria. Habari hii inaendelea ukurasa wa 6 kwenye gazeti la Mwananchi. Dialysis mchwa mpya anayefilisi familia maskini ni habari inaendelea ukurasa wa 5. Kwa nini shahada yako si tiketi ya kupata ajira? Habari kamili inaendelea ukurasa wa 12. Onyo, masaji si tiba ya kila maumivu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Okay, Jabir anasema wewe sio Mwananchi, wewe ni Simba Sport, mpeleke Dumbia. Okay. Kwa mmeamua kunipa Dumbia. Sawa. Mimi ni nani nikatae? Kikubwa awe mchezaji mpira. Bilionea, asante jamani nyie, bilionea kanipa makopa kopa. Feitoto anasema sauti haupo sawa Salome. Poleni mtandao jamani, mtandao mbona mwanikuamisha? Mwataka kunichonganisha na watazamaji jamani. Bilionea anasema hi madam, hello bilionea, how do you do today? Titus anasema sio kikubwa awe anapumua. Hiyo kupumua ni muhimu, cha pili wachezaji mpira tena wa kigeni ili asalie Tanzania. Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, habari kubwa inasema dalili za maridhiano za mkia, kesi ya Lissu yafikia pazuri, huku upande wa serikali ukionyesha ushirikiano. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Londo awataka maafisa biashara nchini kuibua fursa za uwekezaji, ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Na Activate ujuzi ni nguzo ya kujenga nguvu kazi imara. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Koja Shia wafikia mapia wenye matatizo ya macho Dar es Salaam ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Ujenzi wa reli mpya ya Elezo Kigoma kufungua soko la biashara kimataifa, Profesa Mbarawa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. DCEA yateketeza zaidi ya ekari 600 za bangi, akamata magunia 49. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa mbele kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Jabiri anasema at least mpeleke Kangwanda. Okay. Anasema asante sana dada Salome kwa matangazo ya moja kwa moja. Asante sana Jabir kwa kuendelea kuwa na mimi. Baki na mimi. Ah, mtandao jamani. Haya, na aligeukia gazeti la Uhuru. Jonathan anasema anakupata vyema from Taveta, Kenya. Asante sana kutoka pale Kenya. Gazeti la Uhuru linasema Rais Dr. Samia, tutatumia uhamiaji kukuza uchumi. Alitoa ahadi hiyo alipokutana na mkurugenzi mkuu wa IOM Ikulu Zanzibar, wajadiliana namna bora ya kuanisha vipaumbele na dira ya taifa 2050. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Mkuchika Lubinga Mndolo wasifu ushirikiano CCM SWAPO ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Afrika yashtuliwa tathmini ya elimu kutumia mfumo wa AI. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Ukurasa mpya maegesho ya mabasi stendi Magufuli ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Hatima ya Tundu Lissu Ijumaa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 13. Mama mwanae wadaiwa kuuawa kisa magunia 4 ya mahindi. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Joseph, asante sana. Mloganzila, taasisi za Korea kushirikiana upandikizaji figo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 6 kwenye gazeti la Uhuru kwa siku ya leo.
Naliangazia gazeti la Afrika Leo. Yes, gazeti la Afrika Leo linasema kesi ya Lissu kufikia tamati ni baada ya mahakama kuu kufunga ushahidi. Serikali yapongezwa, yaelezwa ni dalili njema kuelekea maridhiano na kumtoa gerezani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Uzinduzi mradi wa JNHPP ni tukio la kihistoria. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Kwa mtazamo huu wa Heche, okay. Ehe, CCM yaridhishwa na hatua anazochukua Rais Samia ili kupata mwafaka wa maridhiano kitaifa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Kwa mtazamo huu wa Heche, maendeleo ya vijana chini ya Chadema ni ndoto, habari inaendelea ukurasa wa 7. Serikali yaimarisha mawasiliano mkongo wa DRC uanza, habari kamili inaendelea ukurasa wa 10 kwenye gazeti hili la Afrika Leo. Shalulile anza kufungua ukurasa wa mabao NBC, habari inaendelea ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Afrika Leo kwa Jumanne ya leo. Na gazeti hili la Afrika Leo linanipa fursa ya kupata mapumziko. Yes, tumekamilisha zile kurasa za mbele za magazeti ya Jumanne ya leo. Yes, Jabir anasema ni watakia asubuhi njema babu yangu Yahya Abdallah kutoka Bungorora. Asante sana. Joseph anasema asante sana, nafuatilia, nafurahia sauti yako. Asante sana. Asante sana Joseph. Mimi nafurahia zaidi nikiona ujumbe wako, nasema kumbe siko peke yangu. Tupate mapumziko mafupi na baada ya mapumziko nitarejea hapa kwa ajili ya kukusogezea habari za michezo na burudani zilizopewa uzito kwenye